Amen, amen.
Pastor, utatusomea maandiko yako hapa.
Wacha nikusomee.
Acts, okay.
Acts,
Chapter number 13.
Acts 13, niko hapo, I am there.
Acts chapter number 13. Uone kuna watu wengine wanazuiliwa na witchcraft.
Aha, aha.
Hapa nilisoma nikaona kuna mtu mwingine si hata maadui, ni mtu amepita adui, anazuiliaga watu na uchawi.
Yes. Yes.
Acts chapter number 13 from verse number, tunaweza kuanzia 3 ama verse 4 hapo.
Hapo tuanze basi verse 3. So after they had fasted and prayed,
Baada ya hawa watu kufunga na kuomba.
yes, they placed their hands on them and sent them off. The two of them set on their way by the Holy Spirit, went down to Seleucia
Cilicia
and sailed from there to Cyprus.
To Cyprus.
When they arrived at Salamis, they proclaimed the word of God in the Jewish synagogues.
Wakahubiri.
John was with them as their helper.
Yeah.
They traveled through the whole island until they came to Paphos. There they met a Jewish sorcerer.
Walikutana na nani?
A Jewish sorcerer, mchawi Myahudi.
A Jewish mchawi Myahudi.
Yes.
Tutaangazia huyu mchawi Myahudi.
And a false prophet named Bar-Jesus.
By Jesus. Kuna mchawi Myahudi na nabii wa uongo.
Bar-Jesus. Yes. Yes.
Unajua nabii wa uongo ni counterfeit wa kile Mungu anafanya pande hii nyingine.
Yes. Yes.
Aha, kukafanyika nini nyingine?
Sorry kidogo nimepotea. Verse 7, who was an attendant of the proconsul, Sergius Paulus, the proconsul, an intelligent man, sent for Barnabas and Saul because he wanted to hear the word of God.
Sikia, huyu mtu ambaye anaitwa mchawi Myahudi anafanya kazi kwa ikulu, ni mtu mkubwa sana.
Yes.
Lakini sasa huyu naye mkubwa mwenye ako kwa ikulu alitamani kusikiza message, alitamani kuhubiriwa gospel, the good news aliitaka aletewe.
Aha. Yes. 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 Yes.
Lakini what happened?
But Elymas the sorcerer
But Elymas the sorcerer,
opposed them and tried to turn the proconsul from the faith. Then Saul, who was also called Paul, filled with the Holy Spirit, looked straight at Elymas and said, "You are a child of the devil and an enemy of everything that is right.
You are a child of the devil, na ni adui wa kila kitu chenye kinafaa.
You are full of all kind of deceit and trickery."
Wewe umejawa na kudanganya na ujanja mwingi sana.
Na ujanja. Will you never stop perverting the right ways of the Lord?
Sikia kitu yenye anafanya huyu mchawi.
Aha, aha, aha.
Unajua hiyo jina peke yake kupervert.
Yes, yes,
Kupervert ni kitu chenye kilikuwa kwa barabara.
yes.
Wakati mtu anaenda hivi, unamwambia hiyo sio njia, njia ni hii.
Yes, yes,
Kazi yake anazuiliaga watu na kuwapotosa njia.
yes.
Na kuna watu baraka ziliachiliwa kitambo, lakini kuna mchawi alipotosa baraka zako njia, Hiyo ya Kizungu imesema to pervert.
Yes. Yes, the right ways of the Lord.
Your blessings were perverted wrong time ago.
Aha, aha,
Kwa sababu kuna mtu alienda. Unajua kile kinafanya mtu aende kwa mchawi ni nini?
aha, aha.
Ni wakati utaona mumeweka duka na mtu, na huyu mtu mnafanya duka na yeye ni neighbor.
Yes.
Uone neighbor anauza sana.
Yes.
Sasa kile kinafanyaga mtu aende kwa wachawi ni ili aweze kupervert kile huyu anapataga kila siku, akidivert kikujage kwake ama kiishe.
Aha. Yes. Yes.
Kuna watu walikuwa wanauza sana, lakini wakakutana na mchawi Myahudi, akapervert baraka zao, akapervert miracles zao, akapervert destiny zao.
Yes. Oh, yes. Yes. Yes.
Na saa hii mnaulizaga Mungu, kwani Mungu unanichukia aje?
Yes. Aha, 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 aha.
Kumbe ni mtu mwingine mahali pengine alitumia uchawi akapervert, akadivert baraka za mtu maishani.
Yes. Aha. Oh, yes.
Sikia, ati kazi yake ni kupervert, kutoa kwa barabara.
Ni adui wa mambo mazuri.
Na Biblia inasema tena ni adui wa mambo mazuri. Kwani huyu mtu anatakaga nini?
Yes. Yes, yes.
Huyu mtu ambaye anaona unabarikiwa anakasirika, kwani huyu mtu ni nani?
Aha, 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 aha.
Huyu mtu anasikia ulifanikiwa kwenda ng'ambo, hiyo kitu inafanya akasirike.
Yes. Yes.
Kwani alikuwa anataka sisi wote tufie Kenya?
Yes.
Huyu mtu anasikia ulipata kazi anakasirika, kwani yeye anatakaga aje?
Aha. Yes. Aha.
Ni adui wa mambo yote mazuri, na anataka juu chini atazuilia watu kwa vyovyote vile, na ndio mtapata pesa, Alafu asiwasaidiagi.
Mazuri. Yes.
Juu kuna mchawi Myahudi aliyeachiliwa kinyume na maisha yako.
Oh, yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kila mchawi Myahudi tunamuinukia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we raise against.
Wacha hata tumuinukie na maandiko. Inasemaje hapo chini?
In the name of Jesus. Inasema now verse 11.
Yes.
Now the hand of the Lord is against you.
Soma verse 10.
Verse 10. You are a child of the devil, an enemy of everything that is right.
You are a child of the devil. Wewe ni adui wa kila kitu kizuri.
You are full of all kind of deceit and trickery. Will you never stop perverting the right ways of the Lord?
Kwa hivyo ni kitu amefanya siku nyingi.
Yes. Now the hand of the Lord is against you.
Now the hand of the Lord is against you.
You are going to be blind.
Utakuwa kipofu.
And for a time.
Au. Hallelujah. Ni maandiko, sio mimi. Wachawi wote, warogi wote wakuwe vipofu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, wa maisha yetu. Yes, now.
Unajua kama hawaoni hawatakuroga.
Aha. Hawatakuroga.
Kama hawaoni ukifanya jambo fulani hawawezi kukuroga.
Yes. Yes.
Lakini juu macho yao yanaona huyo mtu ako na gari, sijui ako na suti na tai, sasa anaonekana ako sawa.
Aha. Aha.
Hapo ndio wanarogaga mtu, wanarogaga mtu wakati wamemuona, wakati wameona progress.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema hapa ya kwamba neno la Mungu linasema akaambiwa utakuwa kipofu, na tunawatangazia upofu.
Aha. Mm. Aha, aha. Yes.
Yes.
Maadui wa maisha yetu
Maadui wa maendeleo, kamiti ya roho chafu, tunatangaza upofu.
kwa jina la Yesu Kristo.
Na ifanyika nini?
And for a time you will not be able, you will be unable to see the light of the sun.
You will be unable to see. Hautaweza kuona. Yes.
Immediately, mist and darkness came over him, and he groped about, seeking someone to lead him by the hand.
Yes.
When the proconsul saw what had happened, he believed, for he was amazed at the teaching about the Lord.
Sikieni.
Amen, amen, amen.
Mchawi amesimama kwa barabara.
Oh, yes.
Mtu mwingine anataka kusikia good news.
Mm-hmm.
Lakini kuna mtu kwa barabara anaambia hao wameleta good news ya kwamba rudini, wacheni kuhubiria huyu, wacheni kumwambia vile Mungu anasema kwa maisha yake.
Yes. Yes. Mm. Yes. Mm.
Biblia inasema alikuwa huko kwa barabara, naye mfalme anagojea injili akiwa kwa nyumba.
Uh-huh. Yes. Yes.
Unajua kuna mambo unagojea hapa na haujui kama ni kuzuiliwa. Na nilisema juzi wakati ambapo Daniel alipoomba, Mungu alisikia maombi yake the same day.
Uh-huh. Yes. Mm-hmm. Yes.
Lakini maombi hayakufikia Daniel.
Yes.
Mbinguni imetendeka, lakini hapa duniani haijatendeka.
Aha. Jatendeka.
Na ndio Biblia inasema Yesu alipofundisha maombi, mtakapokuwa mkiomba, mwambie Mungu kile kinatendeka mbinguni itendeke hapa duniani.
Aha. Yes. Kitendeke hapa duniani.
Juu ni watu wengi sana kile kinatendeka mbinguni hakijatendeka hapa duniani.
Yes. Yes. Mm. Very true.
Jana kuna kitu niliona kwa news.
Mm-hmm.
President aliachilia pesa kwa wale watu wakongwe, wazee, na wakaambiwa ziko tayari waende.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Lakini wazee wanapoziendea wanakuta vijana ambao wamejawa na ujanja.
Mm-hmm. Yes.
Wanamwambia pesa ilitumwa kwa simu, utagojea zitakuja.
Mm-hmm.
Huyu mama akigojea mwezi mwingine unakuja, kuliko apewe pesa za miezi miwili anapewa za mwezi mmoja.
Aha. Aha. Yes.
Kwa sababu kuna mtu wa pahali pesa iliachiliwa, pesa ya huyu mtu ilikutana na mtu mjanja.
Mm. Yes.
Baraka yako isikutane na wajanja.
Kwa jina la Yesu.
Hawa watu wanasimama kwa barabara kupervert, kudivert.
Oh yes. Yes, yes, yes. Aha, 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 aha.
Hey, ati usikwende kumhubiria, ako kule kwa barabara anazuilia.
Aha. Yes, yes.
Hii ndio inafanya Daniel agojee Mungu na hamuoni.
Aha, aha, aha.
Na Mungu anamwambia Daniel, mimi nilikujibu kitambo.
Mm. Kitambo. Mm-hmm.
Hii inaniambianga Mungu anaweza kufanya kitu na asifuatilie sana.
Yes. Yes. Aha.
Usipo yeye kufuatilia kile unaombanga, hiyo sio biashara ya Mungu.
Mm, mm. Yes.
Biashara ya Mungu ni kubariki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nani ameomba ni fulani, mumbariki na hiyo kitu.
Yes.
Lakini huku kwa anga ni watu wengi sana matajiri huko.
Mm-hmm.
Ndio nilisema unaotaga umelala kwa nyumba kubwa, lakini ukiamuka hauna renti.
Yes.
Unaotaga na magari makubwa, ukiamuka asubuhi inabidi utrek, kwa sababu vitu zako sio ya kwamba haziko, ziko, lakini zimezuiliwa.
Yes. Mm-hmm. Ziko. Mm.
Yes.
Yes.
Kuna watu Mungu anajua anafanyaga kazi.
Mm, mm.
Na kata kile kinafanya Mungu awapige ni kwa sababu anausidaga huyu mtu hajakuwa mwaminifu na nilimbariki kitambo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumbe huyu mtu hajawahi fikiwa na vitu zake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna mtu alikuwa anisaidie kufanya kitu fulani maishani na hakuwa na namba yangu ya simu.
Mm. Mm-hmm.
Akakutana na rafiki yangu.
Mm-hmm.
Akamwambia natafuta Reverend Wamuea.
Mm-hmm.
Akamwambia kama ni Reverend unataka nitume kwake nitafikisha ripoti.
Yes.
Akamwandikia namba yake ya simu, akamwambia enda umwambie anipigie. Na ni mahali alikuwa ameona kabisa nitasaidika kimaisha.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Akatuma mtu ambaye Aliingiwa na roho ya kudivert baraka yangu.
Yes.
Na kuambia real, real story inayohusu maisha yangu. Sasa baada ya miaka nyingi ndio nilikutana na yule mtu. Akaniambia, wewe hata nashindwa kama nitakusalimia ama sitakusalimia. Yaani nilikupatia chance ukakataa kuitumia. Nikamuuliza, ulinipea lini? Si nilituma your friend. Nikampatia kadi yangu akuletea unipigie juu nilikuwa nimepata opportunity yenye ingesaidia ministry yako milele na milele. Nikamwambia kile kitu cha kenye kiko hapa ni ya kwamba sikuletewa habari kama hiyo. Akaniambia usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Hakukuambia. Na si huyu mtu ndiye rafiki wako wa karibu. Nikamwambia it is true. Akachukua simu akampigia. Mbona hukuambia Reverend kuhusu ile story nilikupatianga? Akamwambia nilienda nikafikiria kitu, nikaona umefanya the wrong choice. Reverend sio mtu wa kusaidia na hiyo kitu. Nikaona niachane tu na yeye. Akamwambia na si ungeliniambia. Kama uliona sio the right choice, si ungeliniambia nitafute another choice. Lakini huyo mtu si ya kwamba yeye aliajiriwa pale ama alipata ile baraka.
Hapana.
Hakupata na hakutaka nipate.
He's just an enemy of progress.
Kuna wimbo iliimbo ya kwamba simba anakaa kwa ile hori ya chumvi hapo kwa muharati. Yeye hawezi tumia hiyo chumvi na hakubali kondoo wakuje kuraba ile chumvi. Kuna watu wanatumikanga hivyo na shetani. Hawawataki ubarikiwe na hiyo baraka haitawafaidi.
Haiwezi kuwafaidi na haiwezi kuwafikia.
Ni watu wamejawa, ni wachawi ambao sijui nitawaita wachawi wa nini. Wako hapa lakini wanakuonanga, wanafanya kitu fulani isifanyike. Kuna mtu angelienda ng'ambo kitambo, lakini yule mtu alipewa message yake hakupeleka.
Wanaitwa wana wa Ibilisi.
Wana wa Ibilisi.
The children of the devil.
Hawa ni watoto Kwa maisha kama kuna kitu nitaomba Mungu tusiwahi kutana nacho.
Child of the devil. Watoto.
Na kama kiko kiondoke, ni wana wa Ibilisi.
Kwa jina la Yesu.
Wana wa Ibilisi ni watu wanafaanga kama sisi. Ni watu wanakulaga ugali. Lakini wakiona kitu kinaenda na njia inayostahili kuenenda nayo, wanaipervert. Wako na uwezo wa kupervert mambo. Ni kama kulikuwa kunyesha hapa, wanasema ikanyeshe mahali kwingine. Kuna mtu ungelinyeshewa kitambo, baraka iliachiliwa kitambo. Lakini wana wa Ibilisi ni wengi sana katika maisha yako. Andika hapo useme wakome na washindwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hiyo ndio inafanya Sanballat anakuja kusema hiyo ukuta wanajenga hata hakuna mahali inaenda.
Amen.
Hata bwe haitaangusha. Na yeye haendi kujenga. Usikubali discouragement.
Na haimuhusu.
Haimuhusu by the way. Discouragement ni kitu kingine kinatumika. Hiyo ni point nyingine. Ya kwamba kuachiliwa hii roho tunasema ya kuzuiliwa, to be hindered. Kuna watu wamekuwa hindered na kuachiliwa roho ya discouragement. Kuna watu wanatumikaka kumdiscourage. Ati sasa umeweka biashara ya kuuza manguo na hii corona. Na hii corona unaweka biashara ya manguo. Na hii biashara ya manguo ndio Mungu amembarikia. But kwa sababu amekutana na watu ambao wanamdiscourage, hatafanya kile Mungu alimwambia afanye. Atafungua green grocery. Ati watu wanafaa kukula saa hii. Kwa green grocery ataenda hasara. Atachukua loan, itachoma kila kitu. Atabaki akilipa madeni bila kazi. Kwa sababu alikutana na watu wa kumdiscourage. Kuna mtu usikubali kuwa discouraged. Hata kama watu wanaongeaje katika maisha yako, hata kama wanataka nini, usiwahi kuwa discouraged na maneno yao.
Jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Amen. Tunaendelea vizuri. Nashukuru Mungu. Najua kwamba siku ya leo kuna mambo ambayo yanaenda kubadilika katika maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna spirit nyingine inaitagwa spirit of unbelief. Unazuiliwa na kutoamini. Watu wengine mipaka ni wao walijiwekewa. Ya kwamba Mungu alisema kitu itafanyika, lakini wewe hauamini. So wewe ndio unajilimit. Si mtu mwingine, umejiwekea limitations kwa akili. Spirit of unbelief. Hata kama sitasoma hii maandiko, Biblia inasema Loti, wakati Mungu alipoenda kuchoma Sodom na Gomora, na nilikuwa naongea hiyo maneno jana usiku. Mungu aliuliza Loti, kuna watu wengine wa familia yako wako huku? Akasema kuna vijana wanataka kuoa wasichana wangu. Akaambiwa enda uwaambie wakuje, kwa sababu leo tutadestroy hiki kijiji na tutakichoma na moto. Loti akawaendea. Juu alikuwa analilia wasichana wake waolewe. Lakini Biblia inasema walipoambiwa na Loti, father in law to be, Anapowaambia kutachomeka usiku, kila mtu atauawa, tokeni twende, tutaokolewa na malaika. Vijana hawakuamini. Walimwambia kitu kama hiyo itoke wapi? Unajua hakuna dalili ya kutanyesha.
Yes.
Kwanza hakujawahi kunyesha moto.
Yes.
So waliposikia ripoti ya baba yao hawakuamini. Wakasema hawaendi, wakajizuilia huko.
Yes.
Loti na watoto wake ni Lot.
Noah. Lot.
Yes, ni Lot. Loti na watoto wake wawili na mke wake wakashikwa mikono na malaika.
Oh yes.
Walipokuwa wanaokolewa, bibi ya Lot na yeye akaangalia nyuma, akakuwa jiwe la chumvi.
Yes.
Ikabidi hawa waachane na mama yao, wakimbililia usalama.
Aha.
Juu ni malaika amesema tutafika mahali hatutachomeka.
Yes. Yes.
Mimi sitahugiriliwa na sitazuiliwa juu mama yangu ameangalia nyuma.
Yes.
Ujue condition ilikuwa moja, usiangalie nyuma.
Yes. Yes. Usiangalie nyuma. Aha, aha.
Na hiyo condition mpaka siku ya leo in our lives ina apply.
Yes. Yes.
Never turn back.
Yes.
Either kuna uoni njia, usiwahi dhubutu kuangalia nyuma.
Aha. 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 Yes.
Spirit ya unbelief inafanyaga watu washindwe kupokea baraka za Mungu, inawazuilia.
Yes.
Unakuta mtu kuna kitu kingemfanyikia lakini amekataa kuamini.
Aha. Aha.
Spirit of unbelief inafanya Mungu amesema kitu kitafanyika, kama yule kijana, yule soja.
Yes. Eh. Aha. Aha.
Mtumishi wa Mungu anasema kesho njaa itakuwa imeondoka, kila mtu atakuwa na chakula ya kutosha.
Yes. Yes.
Hai, soja akamwambia hata kama mbinguni itafunguliwa, kitu kama hiyo inaweza ikafanyika.
Yes. Inaweza itoke wapi?
Ndio alimwambia utaona lakini hautakula juu wewe haukuamini.
Lakini hautakula. Yes.
Mbona wenye ukoma wanakuja kupreach, wanaambia watu wa kijiji chakula kimepatikana, wakabelieve.
Yes. Yes.
Lakini wale watu wana believe wako na mashida kuwaliko.
Aha, aha, aha.
Spirit of unbelief inafanya watu wengi sana wakuwe sasa wamejiwekea barriers in life.
Yes. Yes.
Nitakuombea usikuwe na roho ya kuangalia nyuma.
Kwa jina la Yesu.
Usikuwe wewe mwenyewe ndio unafanyika barrier katika maisha yako.
Oh yes. In Jesus name.
Mungu akisema mwaka huu utabarikiwa, either kuna corona ama hakuna, barikiwa, amini utabarikiwa.
Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Oh yes. In Jesus name. Yes.
Lakini ukijiwekea barriers, ati haya hai we, hii corona itaisha hii mwaka kweli?
Yako ni kuamini. Very true. Aha, aha. Ehe.
Kitu imeshinda USA, kitu sijui imeshinda UK, ai Kenya ni nani?
Ehe, ehe. Yes, ehe. Ehe.
Ukianza kufanya statistics na mahali huko, maeneo yenye huko, utapoteza baraka zingine.
Yes. Yes.
Siku moja tutakuja kuhubiri baraka zinazopataga mtu kwa sababu ako maeneo fulani. Kama sasa tunahubiri kwa online, kuna watu wanabarikiwa kwa sababu wako online.
Yes.
Kama wako offline, hizi baraka hazitakuja.
Yes.
Siku moja Mungu atatupatia hiyo grace ya kuhubiri hiyo message.
Oh yes.
Kuna vitu Mungu anafanya kulingana na mahali huko. So uko 2020 na hii 2020 kuna watu wanauliza Mungu kama inaweza kaa vile iko. Kuna mama nilikwambia na anatengeneza hizi face mask. Ananiambia ijapokuwa ni ugonjwa, lakini kama kungekuwa si ugonjwa, lakini watu wawekewe mkazo, lazima wavae face mask. Nikiomba msimu ukae namna hiyo.
Yes.
Sijawahi uza vile nimeuza.
Aha.
Sijawahi pata faida vile nimepata faida.
Yes. Aha.
So kuna watu wamezuiliwa na mawazo yao. Na sijui kama kuna kitu naweza ongeza kwa hii.
Nafikiria kwa sababu pia masaa yetu naona ni kama imefika mwisho, lakini ni vizuri niseme ya kwamba katika maisha ya mwanadamu kuna kitu tunaitanga persistence katika maisha ya mtu. Kwa sababu kuna watu ambao umetuambia they hinder themselves wao wenyewe, kwa sababu alijaribu kidogo akakufa moyo, akaona sasa hata ijaribu tena, kwa sababu alijaribu biashara moja ikafail.
Yes. Yes.
Kwa hivyo anaonanga maisha yake hata ijaribu tena, na yeye Mungu amemweka pale, atambarikia kwa biashara, lakini huyu mtu alisha give up.
Kabisa.
So persistence in life is the most important thing.
Yes.
Kama utapersist ndio utapata vitu zako. Hapo tu hao watu ndio tulisoma katika maandiko anasema ya kwamba ufalme wa Mungu ni wa kung'ang'aniwa, hata vitu vyake, kwa sababu ufalme wa Mungu ndio uko na vitu ndani.
Yes.
If you're going to get it, inakuhitaji kuwa violent. You have to be very persistent. Lazima ung'ang'anie hizo baraka mpaka zikufikie.
Yes.
Lazima uhakikishe ya kwamba hautazuiliwa na chochote.
Hallelujah.
Ukipata barrier, make sure kama vile unapatanga roadblock, na hausemangi utarudi nyuma kwa sababu umepata roadblock. Either usimame kama polisi amekusimamisha, usimame muelewane, alafu uende zako.
Yes. Yeah.
Lakini watu wengi tukipata barrier tunarudi nyuma, tunasema hatuwezi songa mbele, sema hey, na hiyo safari ni mrefu, nimechoka, wacha nirudi kwanza.
Tunakuwa jiwe la chumvi.
It is not like that. Tumekuja mbali sana kurudi.
Yeah.
Inabidi tusonge mbele sasa.
Kabisa.
Kwa hivyo watazamaji wetu siku ya leo, our church in Facebook Live, ningewaomba ya kwamba be persistent in life. Na kile ambacho ukibeba mzigo mzito, usikie ni mzigo mzito sana unabeba, wachana nao ndio uweze kusonga mbele, ili maisha yako iweze kuenda mahali.
Kweli.
Na hivyo tutakuwa watu ambao wamebarikiwa sana.
Mtu mmoja alisema, persistence wears out resistance. Kufuatilisha kufanya kitu kunaondoaga ugumu ambao unafanyanga Wa upinzani katika maisha.
Upinzani.
Na kuna watu kama mnaweza kupersist, mnaweza endelea na kupersist, kuna upinzani utaondoka katika maisha yenu.
Very true.
Upinzani unaondolewangwa na kuendelea mbele. Yaani kutochoka. Kusema either wanaongea ama hawaongei, either wanatukanana ama hawatukanani, mimi nitasonga mbele.
Nitasonga mbele.
Destiny yako itawajibu. Kesho nyingine wataona kile ulifuatilia kilipatikana. Na mjue wale watu wanachimbaga foundation huwaga nasema hivyo. Wanakuwaga na uchafu sana. Kuna watu uchafu mwingine wanapatikana nao katika maisha yao ni kwa sababu ni foundation wanaweka. Lakini siku moja nyumba itapakwa rangi. Kila mtu atakuwa anataka kuwa tenant pale.
Oh yes.
Wacha kugoja, kuchoka na kugoja. Endelea na kupersist. Endelea na kusonga mbele. Siku moja hatua, kama unachukua hatua moja moja moja, ukifikisha mwaka mmoja mahali ulianza, utaangalia ukose kuona hata nyuma mahali ulianza mwanzo.
Hautakuwa Very true. Very true.
Utakuwa umeenda mbali sana. Lakini ukisema watu wanaongea vibaya, utaketi pale na hakuna kitu utafanya, hautawahi kumanage kufanya kitu. Endelea mbele. Na kuna watu wengine wanakuambiaga hakuna kitu unafanya, sio ya kwamba hawaoni unafanya kitu cha dhamana. Wanaona kile unafanya ni cha dhamana sana. Sasa ni wivu inawakula. Ni kusikia wanasikia vibaya. Wanauliza kama wanaweza kuwa kama wewe. So wanaona ndio wakudiscourage, wakuambia hiyo kitu haiwezekani ama unafanya upuzi, ndio uache mufanane. Usikubali kufanana na mtu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe songa mbele, wewe endelea. Na ya mwisho kabisa, kuna watu ungratefulness, kutoshukuru. Kuna wakati nimewahi nunua kitu na baba yangu nikiwa mtoto, na kuna kitu anafundishaga mtoto kusema asante. Na akanipatia siku moja, akaniambia nimpatie kaslice kamoja kamkate, nikakataa. Akaniambia hata huwezi kusema asanti. Sasa kesho ingine sitakuletea mkate. Hii nikamwambia baba asanti, ndio kesho waniletee mkate. Kuna watu wengine wasipojua jinsi ya kushukuru Mungu, uangalie maisha yako vile ilivyo, vile Mungu amekushindania vita nyingi, ukuwe mtu wa kushukuru Mungu, utaendelea na kujiwekea vikwazo. Juu Mungu anangoja ushukuru akupatie kitu kingine. Ushukuru akupeleke level nyingine. Lakini wewe umekuwa ukipokea unaenda.
Unaenda.
Kuna vipofu 10. Mmoja ndiye alirudi kushukuru akaambiwa wewe ndio umepona completely. Juu mlikuwa mkienda mjionyeshe kule muoge, mkuje hapa mkiniambia sasa umepona na umeshukuru, sasa ikue iko full. Lakini wale 9 ambao hawakurudi ni kumaanisha hawakupona kamili, ni mmoja tu alipona. Kumaanisha wale wengine walijiwekea kikwazo juu ya kushindwa tu kurudi kusema ni asante. Kuweni watu wa kushukuru Mungu, na kuna mambo mengine itaondoka pole pole. Ukiona umeamka leo, ambia Mungu asante.
Thank you.
Kuna watu walikuwa na pesa kuniliko na wamekufa. Leo kuna mtu anazikwa. Vile tunahubiri hapa, kuna pastor mwingine anahubiri the same kwa mazishi ya mtu. Huyo mtu ni kuzikwa anazikwa. Wewe nakuhubiria sio kwa mazishi, nakuhubiria ukiwa kazini, kwa nyumba yako, kwa sababu Mungu anataka kubariki maisha yako. Shukuru Mungu. Shukuru kazi ya Mungu ili anafanya katika maisha yako, na utahisi kubarikiwa. In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mahali nitarekebisha. Leo tulifaa kuwa na mkutano na bishop saa 10, lakini bishop ameshikamana kidogo tu, akaniambia tutafanya kesho. So mkutano wetu wa saa 10 tutaufanya kesho.
Kesho.
Watu wa note hivyo, tutafanya kesho the same time saa 10 ndio tutafanya mkutano wetu na bishop, na Mungu wa mbinguni atawabariki.
Lakini jioni tuko na
Jioni tutakuwa na mafundisho.
Aha, saa
Ya jioni ni mafundisho saa 3:30 mpaka mahali Roho wa Mungu atatusaidia.
Alright.
Exactly 9:30.
Tunashukuru. Basi ningependa Sawa sawa.
Amen. Tutambue hawa watu. Wale uko nao pande hiyo.
Naona unajua ninashareanga yako sasa tunatumianga watu the same.
Oh my God. Sasa tuko na watu wengi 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 ambao wamekuja wakipitia, lakini tunawashukuru. Muthigani wa Ng'ando, Mungu akubariki. Kim Wajimi, asante sana, Mungu akubariki. Hata anasema enemies of progress hawata succeed katika maisha yake. Winfred Mwaura, tuko na Beth Kim.
Ni rafiki wetu wa kila siku. Na tuko na Pastor James Kiari, Happy Church. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na wale wengine tafadhali mkubali, sitasoma kila mtu, lakini Mungu abariki kila mmoja ambaye ameshirikiana na sisi kufanikisha lunch hour ya siku ya leo. May God bless you so much, na Mungu akuondolee roho ya barrier in your life in Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Leo ni wewe unatuombea.
Thank you. Ningependa basi tuweze kuomba tukamilishe ama tumalize mkutano wetu wa siku ya leo na lunch hour yetu ya siku ya leo, na Mungu awabariki na watende mema. Wacheni tuombe. Mungu mwema na mwenye nguvu, tunakushukuru. Ni asanti kwa sababu umetupatia nafasi. Tumekuwa katika lunch hours zetu za siku ya leo, na kitu ambacho tuko na uhakika nacho ni kwamba kila barriers ambazo zilikuwa zinasimama katika maisha yetu kuzuilia our progress hazitafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako tunalipokea na kutangaza litafanya kazi katika maisha yetu. Tunainua imani yetu juu na kutangaza ya kwamba kila neno ambalo limenenwa na mtumishi wako hapa litafanya kazi katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunajiwacha kwako masaa ambayo yamebaki ya siku, utulinde usiku na mchana, tukiendelea kukutumainia kwa sababu ya uponyaji globally, ukaweze ukaponya dunia kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana. Twakupa sifa na utukufu mpaka pale tutakapopatana siku ya kesho. Tuomba ya kwamba ulinde watazamaji hawa kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini, tuseme amen.
Amen, amen, and
Semeni amen.
Amen. Kusema amen ni kuandika amen.
Kuandika amen.
Amen.
Yes, God bless you so much. Tuonane hapo kesho na Mungu awatende mema. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen and amen, amen.
And